Haya guys, unaweza ukauliza swali lako. Sorry I have to ask you this. Nilivyokuwa nimekuona. Una matatizo ya miguu, mguu mmoja. Una matatizo.
Nimepata ajali ya like oh.
Yeah, ndio nilikuwa nataka kuuliza kuhusu hiyo ajali. Ilikuwaje?
Kweli hiyo ajali ilikuwa hivi. Unajua maisha yalivyo, usijikadirie, huwezi jua kesho. Ndani ya tu ya sekunde kila kitu kinaweza kikabadilika kabisa, yani kikabadilika ukawa haupo vile ulivyo.
Kwa kweli. Sana.
That's why katika mambo yote lazima tumtegemee Mungu.
Sana sana. Mimi mwenyewe before sijatoka nyumbani huwa nasali.
Yani
Hata nikiwa na drive, nasali ndo na drive. Because no one knows about 5 minutes mbele.
ni kama hivyo. Mi nilikuwa handsome boy kabisa.
But you're still handsome though.
Yani kama hivi unaniona handsome, nilikuwa more than it.
Ah, okay.
Nilikuwa zaidi, afu nilikuwa na kiburi. Mi nilikuwa najitambua. Unajua unaweza kuwa handsome afu ujitambue. Mi nilikuwa natambua kwa mimi ni mzuri, nina sura kijana fulani anayehitajika kwenye soko.
Handsome.
So siku moja tu hapo kwa shule tuna gari yetu, tulikuwa tumeenda kubeba mizigo. Sasa mimi sipendelei sana kudrive kabisa. Hata niko na gari fulani saizi, hata sijawahi kutembelea. Nilimpa tu mtu anapigaga Uber hapa mjini. Sasa hiyo siku ndo tumetoka huko, nilikuwa nimekaa nyuma ya gari. Tumepakia ile mizigo, nimekaa nyuma ya gari. Hata sijui ilikuwaje kwenye huo mteremko. Inaonekana breki zilikatika. Yaani tu kwanza hata sijui kilitokea nini. Mimi nilikuta tu niko hospitalini.
Pole.
So kuwa hospitalini huko sio muda. After hapo nilizirai, yani kukata moto kabisa siku 5.
Pole.
Ni kama ilikuwa ni Ijumaa, na kuja kushituka ni Jumatano. Naambiwa ulipata ajali siku ile tunapotoka kule. Uliruka. Kwa hiyo kumbe ninakoruka dereva aliona gari imekatika breki. Kwa akaona hapa ni kuiangusha kabla hajafika kule anakoiangushia, kumbe na mimi niko nyuma ya gari nasema niruke. Kwa hiyo nikaidaka gari. Kwa hiyo nikaanguka hapo basi.
Pole.
Ndo nikakaa hospitalini like mwaka mmoja na nusu hivi. Niko tu kwenye kitanda nimelala.
Pole.
After hapo ndo nikaruhusiwa nikawa natembelea magongo.
Pole.
Nimetembelea magongo muda mrefu sana. Muda mrefu sana sana. Ndo saizi at least naendelea sasa vizuri. Kwa kadri siku zinavyoenda na recover.
Unakuwa una improve. Pole sana. Pole sana.
Kwa hapo ndo maisha yalibadilika, hapo ndo cycle ya watu ilibadilika. Watu wengi sana nilikuwa nao wa karibu waliondoka, walinisema kwa sababu walikuwa sio
Lakini ni kama somo pia Mungu alitaka uone watu halisi walivyo.
kweli. Kutokea hapo nilikuwa mnyenyekevu sana. Ndio kipindi ambacho nilianza kurudi kanisani, nikaanza kuimba gospel. Yeah.
Watu walivyo ni watu ambao they just love and support you when it's beneficial. Akihisi atafaidika na kitu kwako, ndo anajifanya anakupenda na anakujali.
Yeah.
Hata ndugu, jamaa. Ukiona mtu anakuchekicheki sana afu vizinga vizinga hivi, naomba hiki, hao watu just be careful with them.
Uzuri ni kwamba unaweza ukajua. Unajua kabisa huyu ananicheki kwa sababu ya kitu fulani. Yeah.
Kabisa.
Kwa ndo changamoto pia nilionayo hata saizi. Uzuri nishajifunza huko. Mimi huwa nasema siku zote ni kama, yani ndio maana huwa nasema siku zote namshukuru Mungu huwa ananiandaa.
Na sasa hivi ni maarufu hasa.
Ni kama aliniandaa hapo. Siku kwa saizi naweza nikaelewa kabisa huyu ananicheki ni kwa sababu anaona nina jina. Sijawa maarufu hivyo sana, lakini watu wanaweza hata kwa umaarufu mdogo ulionao wakataka kujinufaisha kwa. Ndio maana siku hizi unakuta niko single ni kwa sababu siwezi kupata mpenzi wa kweli. Saizi hakuna binti nitamtongoza atakata. Kwanza tu changanyia swaga nilizo nazo za maneno, alafu uchanganyie nina jina. Huyo Paula anagomea wapi? Basi tu sijaamua kurushia jiwe hapo. Rayvanny ataniambia nini? Tunamwacha kwa show huko huko.
Lovey dovey.